Kuna watu wanasema haki inachukuliwa haiombwi. Wanaosema haki inachukuliwa, haki itachukuliwa ambapo madhara hayatokuwepo. Lakini kama madhara yatakuwa makubwa kushinda hata hiyo haki uliyopata, kwa nini ichukuliwe isiombwe? Allah anapotufundisha hekima kwenye mambo, hii hekima inamfikisha mtu kupata haki yake. Lakini kama hutotumia hekima, maanake neno hikma, hikma ni nini? Hikma ni kufanya kitu kinachostahili pahali hapo, kufanya kila jambo kwa sehemu yake sahihi, ndio hekima. Sasa kama utasema haki yako we chukua tu, wewe unamwona mtu amekunyang'anya chupa yako ya maji, sawa? Mtu mwenyewe ukimwangalia akikupiga ngumi hivi unakufa. Kweli utaichukua hii bila kumwomba? Eh? Yaani ameichukua kibabe, naye anajua anakushika hivi akakunyanyua juu. Huyu huwezi kusema haki yako unachukua tu. Lazima uwe na hekima. Hekima, bwana, mbona umechukua chupa yangu bwana? Mimi nimechukua, sasa utafanya nini? Hapa haichukuliki kwa kumrudi kuenda kinguvu siwezi. Kama nilikuwa nina nguvu hiyo ya kuchukua hii haki, naichukua. Lakini kama nitafanya juhudi ya kuchukua kwa nguvu alafu nimedhurika na haki yenyewe sikuipata, faida yake nini? Au nimeipata lakini niko nyanga nyanga, hata maji yenyewe siwezi kunywa. Hii ndio umechukua vipi sasa haki hiyo? Kwa hiyo sio kama inachukuliwa kama wanavyodai, ni maneno tu yale. Maneno yenyewe nafikiri wanasema wanasiasa. Wanasiasa wakisema maneno hayo waachie wenyewe, za kuambiwa changanya na zako. Unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Wanasema maneno hayo kwenye sehemu ambayo nguvu yake wala haifiki popote, bali itadhuru na watu wengine wengi, inaowajaza upepo. Chukueni tu haki yenu bwana, inaoingiza mtaani vijana maskini, halafu wanakufa yeye wala hayupo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hekima ya kuchukua haki hiyo ni muhimu. Mungu ametufundisha, Mungu ye Allah mwenyewe si ndiye anastahili kuabudiwa? Anasema msiwatukane wale wasiomwabudu Allah, watamtukana Allah kwa dhulma tu bila ya kujua wanachofanya. Aliyesababisha Allah atukanwe ni nani hapo? Ni wewe uliyewatukania wale. Umeona kazi? Allah wameabudu kitu kingine, ukienda unawatukania ibada yao, nao watamtukana Mungu wako wa kweli. Ni haki Mungu wa kweli, sio haki? Lakini kuwe na hekima ya kuzungumza nao. Kwa hiyo haki haichukuliwi wakati wote, itachukuliwa pahali ambapo madhara hayatokuwa makubwa kuliko hiyo haki unaoichukua. Hakuna madhara dogo tu, amekuja amechukua chupa yangu ya maji na nachukua haki yangu, nenda, anakwenda zake, hakuna madhara yote kwake wala kwangu. Lakini amekuja mtu amenizidi mara 20 na sina namna ya kufanya, alafu amechukua na mimi natumia nguvu kuchukua, ananiponda ponda, alafu anaambia achukua, nimepewa haki yangu kwa kuminyana, hata haki yenyewe siwezi kuitumia wala kufanya chochote. Lakini nimepewa. Umepewa nini bwana? Sio namna hiyo. Kwa hiyo haki itachukuliwa kwa lugha hiyo wanaosema, ikiwa haitoleta madhara zaidi ya hiyo haki yenyewe unaosema. Hakuna madhara, unachukua kweli, lakini kama madhara yapo, inaombwa kwa hekima hiyo haki ili ufikie kuipata haki bila madhara. Hiyo ndio sawa sawa, ndio kanuni ya maisha iko hivyo. Wewe unaivamia serikali, wewe mtu mmoja ufanye fujo, tunachukua haki. Unachukua haki namna gani sasa? Kwa kutukana watu. Wanakuchukua na kuingiza ndani. Ndio umechukua sasa. Umefanya fujo tu. Nimejibu. Barakallahu fikum.